Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Lakini ninyi wakulima, nini mnatakiwa kufanya? Mnachotakiwa kufanya hapa, wenzangu wamesema moja tu, niongezee. Mnatakiwa kubadilika. Mnatakiwa kufanya nini? Kubadilika. Kile kilimo ambacho tulikuwa tunalima, ametuambia yule, tena pengine ndo alikuwa mkulima mzuri, alikuwa anapata gunia 5 kwa eka, gunia 5 kwa eka, gunia 15 kwa eka tatu, ni gunia 5 kwa eka. Sasa mkulima wa namna ile anakuwa analima kile anasema kilimo cha kujikimu, yani analima tu ili apate ugali basi. Sasa kupitia uwezeshaji na msaada wa masharti nafuu mlioupata kutoka One Acre Fund, mnatakiwa mbadilike, mtoke kwenye kilimo cha kujikimu muende kwenye kilimo biashara, kwenye kilimo biashara.
Natarajia kulima hizo eka 8 kuvuna gunia 120. Sema wakulima hawa mnaowaona walio wengi wamekuja kujifunza kwangu mimi baada ya kuona kwamba napata mavuno mengi sana kupitia shirika la One Acre Fund. Na nilikuwa nikitoa elimu kama wanavyotoa elimu viongozi wetu ambao wametoka shirika la One Acre Fund. Kwa hiyo walio wengi nimeshawishi wakajiunga na shirika hili wengi sana. Na naweza nikasema kwa mara ya kwanza nilishawishi watu 25 wote walijiunga na shirika la One Acre Fund na mpaka sasa wanaendelea. Ambapo
Mwitikio mkubwa sana kwa wakulima ambao wanazidi kuongezeka, lakini pia tungependa waongezeke zaidi ikiwezekana. Tumeona mkulima wenzetu ushasema wa kwanza kwamba alikuwa na eka 1, baadaye akaenda eka 2, eka 3, sasa hivi naenda mpaka eka 8 sasa kwa ujumla kwenye kaya moja. Haya mafanikio makubwa ambayo tunapenda sana hata wakulima wengine waendelee kuiga huo mfano. Lakini pia tumeona kuna mambo mengine ambayo yanatolewa yaliyoko nje ya kilimo, ikiwa ni manufaa yaliyopatikana kwenye kilimo. Tumeona mabati hapa, tumeona habari ya sola na vitu kama hivyo. Kwa hiyo rai yetu na ofisi ya mkuu wa mkoa inazidi kuhimiza wakulima kuendelea kujiunga na huu mfuko, lakini pia na kuhamasisha wengine ambao bado hawajajiunga wajiunge, wapate fursa ambayo ni nzuri.
Naitwa Alice Museti, ni mchambuzi wa mahusiano na serikali katika shirika la One Acre Fund. Shirika la One Acre Fund ni shirika lisilo la kiserikali ambalo shughuli zetu ni kutoa huduma ya pembejeo kwa wakulima kwa njia ya mkopo, lakini pia tunawasambazia karibu na mahali pao pa kazi, kwa hiyo tunapeleka vijijini kwao, na pia tunatoa mafunzo juu ya mbinu bora za kilimo na teknolojia mpya ambazo tunamfundisha mkulima kwa mwaka mzima, na pia tunamfundisha mkulima kuhusiana na mavuno na jinsi ya kutunza mavuno yake, lakini pia kumshauri mambo kuhusiana na masoko. Hapa Tanzania tumeanza kufanya kazi 2013 rasmi na mpaka sasa tunahudumia wakulima 56,000 katika mikoa mitano ambayo ni Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Arusha.